Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Niende Wapi Dunia Imenichukia, sehemu ya 105. Zuberi R. Mavugo akiwa ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii. Mr. Director Owen msimulizi. Wakati Simulizi Mix Entertainment wao ndo waandaaji na wasambazaji wa simulizi nzuri iendayo kwa jina la Niende Wapi Dunia Imenichukia. Tulipoishia sehemu ya 104 ilikuwa ni maongezi kati ya Masumbuko na Aileen, ikiwa Aileen akiwa ameomba picha ya babake Masumbuko ili aone kama anaweza kaitambua picha ile. Ni hapo Masumbuko alipotafuta kwenye mabegi yake na kuikosa, lakini baadaye akakumbuka kwamba huenda imo ndani ya mfuko wa suruali, kwani anakumbuka aliiweka huko na akasema ngoja aende akaitafute. Ni hapa inapoendelea sehemu ya 105. Akainuka eneo lile na kuelekea sebuleni ambako kulikuwa na kamba moja ya nguo ambayo bila shaka huanika nguo zichelewazo kukauka ama huhifadhi nguo chafu. Macho yake yalitua vyema kwenye suruali moja nyeusi. Akachanua tabasamu na kuzidi kuitazama suruali ile. Ile pale, wacha nikaikague, alieleza huku kidole chake akikitumia kuisonta suruali ile. Hivi sasa ilikuwa mikononi mwake, akiendelea kuichunguza ndani ya mifuko. Mfuko wa kwanza alikosa, akaufuata wa pili na kujikuta akiibuka na picha ile. Ndio hii hapa, chukua tuone kama utamjua, Masumbuko alisema. Aileen alipokea picha ile kwa mikono miwili kisha akaiweka macho na kuanza itazama. Alimuona binti mmoja akiwa amesimama pamoja na mvulana. Mbona unaonyesha picha za watu hawa? Mimi nahitaji picha ya huyo baba yako, Aileen alisema. Huyo wa kiume ni babangu mzazi. Mbona kijana tu, hata umemzidi umri? Ina maana hiyo picha unadhani imepigwa leo? Hujui ni miaka zaidi ya 18 tangu picha hiyo ipigwe? Yaani kujiita mwanamitindo hadi unashindwa kugundua hilo? Hayo sasa matusi. Siku zote mtu ukimueleza kitu cha ukweli kwa njia ya moja kwa moja ukimbilia kusema una matusi. Tuachane na hayo. Kiukweli mimi huyo simjui na sidhani kama naweza kumjua, maana alivyo hapa anaonekana ni kijana wa rika la kawaida. Na kama ulivyosema picha hii imepigwa zaidi ya miaka 18 nyuma. Ina maana kwamba aliyepigwa hii picha kwa sasa ana midevu mingi sana na umbo tofauti na hii. Unadhani ni rahisi? Kwa hiyo haiwezekani eh? Fanya kitu kimoja. Maadamu mimi nakutana na watu wengi tena tofauti tofauti, nitajaribu kupeleleza na nina uhakika utampata mzee wako. Naomba unipatie hiyo picha, sawa? Sawa mpenzi. Lakini mama yangu aliniambia hii picha ni ya kuheshimu sana. Kwani kuna madhara ikiwa upande wangu? Nitaiheshimu pia, naiomba tafadhali. Okay, nakupa hii picha lakini siku nikihitaji naomba unipe hapo hapo, sawa? Sawa mpenzi. Maongezi yenye umakini yaliendelea na muda si mwingi utani ukashika hatamu yake. Masumbuko akataniwa sana na mpenzi wake, naye akatafuta cha kumtania, wakawa wakitaniana tu. Hatimaye wakasogezana karibu zaidi, hamu ya jambo fulani ikawaingia, wakashindwa hata kujizuia, na taratibu wakaanza kufanya kile ambacho akili yao iliwatuma wakifanya. Kitanda cha Masumbuko ikawa chenye kupokea mateso ya haja, shuka zikiendelea kukasirika kwa ghasia zilizokuwa zikipata, huku wao wakibadilishana mihemko na maongezi ya faragha yakiendelea kuwatoka.
kimiguno ya kihisia. Kuendelea na mchezo wao ule, mara ghafla sauti ya mtu ikibisha hodi ilisikika mlangoni. Kuna mtu anagonga mpenzi, eh? Aileen alisema huku akionekana kukerwa na jambo lile. Ah, watu wengine wasumbufu tu. Wacha niende kamsikilize kwanza. Masumbuko alisema huku akilaani kitendo kile. No, usisumbuke sana hadi uvae suruali sijui pensi saa ngapi. Wacha mimi nijifunge kanga nikamtazama. Sawa, kajifunge nami nakuja. Aileen akainuka na kuchukua kanga, akajifunga lubega na kuelekea mlangoni. Alipofika alifungua mlango na kukutana ana kwa ana na macho ya Sikujua lakini asimjui. Karibu mgeni, Irene alisema. Kitendo kile kilimuuzi sana Sikujua. Wewe ni nani kwenye hii nyumba? Aliuliza kwa ukali. Ha, dada, mbona upo hivyo? Nauliza wewe ni nani kwenye hii nyumba na ni kwa nini hutaki kuwa na kanga tu? Okay, mimi ni mama wa hii nyumba. Unasema? Nasema matangazo ya kupotea kwa watoto hurudiwa ila maneno yangu hayarudiwi. Kwani Masumbuko amehama humu ndani? Masumbuko yupo na ndio mume wangu kipenzi. Mpuuzi wewe, unajua mimi ni nani? Unajua Sikujua nani ndani ya hii nyumba? Kwanza sikia wewe malaya, kujivisha mavazi ya namna hiyo na kwenda kuiba waume za watu, uzani utafanikiwa. Labda mimi sio Sikujua. Kumbe wewe ndo Sikujua. Ndio maana nimeshangaa, mbona unauliza maswali mengi utazani unanidai? Shostito. Kwanza nilikuwa natamani hata nikujue tu. Nashukuru sana kwa kujua. Ina maana kumbe wewe na umbo lako la kuazima hilo ndo ulikuwa ukimtesa mume wangu eh? Sikujua kusikia maneno ya namna ile ambayo yalikuwa na dhamira ya kumweka hatiani kwa dhihaka. Akajikuta akiunyanyua mkono wake na kuunda kofi kisha akalituma shavuni mwa Irene na kuongeza, mwanahizaya usona haya kuishi kusema watu vibaya. Nitakuumiza mimi, ala. Wakati ule Irene alikuwa bado hajaamini kama ni yeye aliyewashwa kofi namna ile, tena kwenye shavu lake ambalo hulipenda kwa dhati, shavu litumialo urembo wa kutosha ili kuhakikisha haliharibiki. Akafikiria jinsi ambavyo hapendi kupigwa ovyo. Akakumbuka mara ya kwanza kupokea kipigo ni muda wa miaka asiyoifahamu. Hasira zikamzidi na hata kupelekea ajitengeneze na kwenda kumvagaa Sikujua. Tayari ugomvi ukaanza. Unaniuma? Unaniuma? Aya! Nitakuua sasa hivi. Wewe chini ya toboa hayo macho yako mshenzi wewe. Irene alisikika akisema. Aya, umenifanya namna hii? Wacha nikuue. Sikujua yalimtoka hayo. Kukurukakara za ugomvi ule zikajikuta zikiingia ndani na kumfikia vyema Masumbuko ambaye alikuwa amejipumzisha. Sauti za makelele zikamfanya anyuke kitandani kwake na kuvaa suruali kisha moja kwa moja akaelekea ugomvi ulipo. Hakuyaamini macho yake baada ya kumwona Irene mpenzi wake akigaragazana na Sikujua, mwanamke aliyemwaibisha na kumdhalilisha, mwanamke aliyemfanya ajione kama si mwanaume mwenye haki ya kupendwa, aliyemuondolea imani na wanawake wote duniani. Hebu acheni huo upuzi, Masumbuko aliongea kwa sauti ya juu. Sikujua wala Irene walioendelea na ugomvi ule, wote wakasimamisha ugomvi na kila mmoja akaanza kumrushia maneno mwenzie. Nimesema kimya, ala! Masumbuko alisisitiza baada ya kuona bado majibizano ya maneno yakiendelea. Lakini baby, huyu mwanamke mchokozi amenikuta kwangu na kuanza kunichafua, yaani ungejua jinsi alivyonitusi wala usingesema hivyo, Irene alieleza huku akijibaragua kifuani mwa Masumbuko baada ya kumkumbata. Masumbuko, ina maana umeamua kunisaliti kweli? Ha? Huyu mwanamke vipi? Nani kakusaliti? Masumbuko, usitaki kuniambia mimi ni mgeni kwako.
Unatomaswa na malaya mbele ya macho yangu, hujui ni maumivu kiasi gani ambayo nayapata. Ehe, samahani sana Sikujua. Usimwite mpenzi wangu malaya. Kwanza potea mbele ya macho yangu kabla sijakufanyia kitu ambacho hutokaa ukisahau maishani mwako. Kweli Masumbuko, nikupendaye leo hii unanijibu hivyo? Kimya! Usitaki kuifungua milango ya maumivu iliyojifunga ndani ya moyo wangu. Kwa kinywa chako ulinikataa tena mbele ya halaiki, ukaniumiza na hata kuniharibia eneo langu la kazi. Umenifanya nipoteze dira yangu. Kimapenzi ulinidanganya, kumbe hukuwa na ukweli wowote kwangu. Leo hii unasema mimi ndo nimekusaliti. Aisee, usiamshe mizimu yangu na kuomba potea tena sekunde hii hii. Masumbuko aliongea maneno yale huku akiwa ndani ya wimbi la huzuni kuu. Itaendelea. Jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kama nilivyowaambia, mimi na wewe tunajua. Sikujua aliyefanya yale yote kwa sababu alikuwa anampenda Masumbuko na hakutaka aendelee kuumia. Lakini Masumbuko ni binadamu, si malaika. Kama yeye amekaa miezi yote hii hata kuja kumwambia kwamba baby no, nilifanya hivi ili kukusaidia. Eti yeye baada ya miezi mitatu minne anavodai eti amekaa anaumia miezi yote hiyo ndo kaja kumwambia leo. Ah, Sikujua mkorofi bana. Masumbuko sio malaika, Masumbuko ni binadamu. Hakuwa na uwezo wa kulijua hili kwamba Sikujua aliyafanya yale yote kwa sababu ya mapenzi, ndo hadi kumharibia kibanda chake cha kazi akose sehemu ya kufanya kazi. Hata kama ningekuwa ni mimi, bila shaka hata wewe msikilizaji ungekuwa ni wewe, ungekata tamaa na ungeamua kuendelea na maisha yako kama alivyofanya Masumbuko. Nani alaumiwe? Sijui, lakini mwisho wa simulizi kila mmoja atajua ni nani aliyepaswa kulaumiwa. Si Masumbuko, si Sikujua. Mtajua nani alitakiwa kulaumiwa. Tukutane sehemu ya 106. Tunaelekea mwishoni, ila bado kidogo, bado. Ila mwisho wa story utajua nani aliyepaswa kulaumiwa, na kila mmoja atamlaumu huyo. Sikose sehemu ya 106. Pole Sikujua. Naamini tu hukujua kama jina lako lilivyokuwa ni Sikujua, usingelifanya maamuzi uliyoyafanya, au usingelichukua miezi mitatu minne bila kumweleza Masumbuko ukweli kwamba ulifanya vile kwa sababu unampenda. Miezi minne, awe ningejitafutia mwingine hata kama ningekuwa ni mimi. Pendagi ujinga. Tukutane sehemu ya 106.